Juma ndo anaingiza ukoo ndani. Unaona? Kwa hiyo mtoto wa kiume sisi tunajitahidi sana kumpa kila kitu anachokitaka. Lakini kumbe kwa upande mmoja wazazi wenzangu tunaharibu.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Juma na mama yake. Tunapiga nao story kidogo hapa manake mambo yanayotokea sio mchezo kidogo, lakini sio mbaya kwa sababu wapo wenyewe watatuambia nini hasa shida na nini labda tufanye ili kae sawa. Mama Latifa, vipi hali?
Safi.
Pole bwana, naona mambo yamekuwa mengi.
Yaani kiukweli mpaka kuongea mimi nashindwa.
Kwa nini?
Hali ilo yani Juma balaa lilisababisha kiukweli kuongea mimi nashindwa. Yaani kuna kitu kimenikaa hapa.
Pole mama.
Lakini niliongea mwisho wa siku, nilisema hivi, kwa mfano mwandishi, hii nyumba ingefanikishwa kuuza, Juma leo anarudi angefikia wapi? Kaenda leo hana kitu, karudishwa. Angekuwa na kitu, ina maana wangemrudisha vile vile. Wale sio watu mwanangu. Hivi hii nyumba ungefanikisha umeuza, leo Juma ungefikia wapi? Sisi mama zenu tunavyoongea mnatuona sisi wazazi tuna gubu. Sisi hatuna gubu. Tunapigania sisi wazazi wenu. Mimi nimepambana, nimejenga nyumba kwa ajili yenu nyinyi watoto wangu wawili. Lakini leo haitoshi, nyumba umetaka kuiuza, leo umerudishwa. Na nguo zako ulizovaa umerudishwa na kashfa tele. Juma,
Wanaosheshwa vyombo.
ungefikia wapi? Wanaongea kwa kashfa nyingi. Ulikopo unaoshwa choo hujaosha. Mimi mzazi inaniuma. Lakini mwisho wa siku nilisema tu lazima Juma hapa nyumbani atarudi, hapa ndo kwenu. Nyumba ungeuza mwanangu, ungefikia wapi? Ungefikia wapi? Naomba unijibu.
Kijuma.
Ndio hivyo ndugu yangu, ila mama yangu mimi naomba nisamee yote. Nakiri hapa mbele yako, mbele ya mtangazaji na mbele ya jamii inayoniona hapa. Mama yangu naomba nisamee yote nilikosea. Kweli. Mambo mengi yamenikuta kweli, nimeosha vyombo, amenyanyasa wale, mpaka marafiki zangu wakaniambia, "Huyu Juma vipi na Juma kalogwa nini? Juma shoga nini? Mbona hivyo osha vyombo ni?" Mpaka wananifukuza. Mbona bwana nimepauka, nimekuwa mchafu ndio wananifukuza mule. Ila mamangu naomba nisamee yote. Yaani kurudi kwako mamangu nashukuru Mungu nimependeza, nimerudi kwenye hali yangu. Niko very strong, niko smart yani. Kwa mamangu, Mama Juma, Mama Latifa, mama mzaa chema, naomba nisamee mamangu kwa yote yaliyotokea. Hii dunia yote tunapita.
Mimi nakumbukaga siku moja, nakumbuka kila siku kauli ya Muhogo Mchungu. Mzazi haui mwana,
Kweli. Kweli mama.
ila mtoto ndo anaua mzazi.
Kabisa.
Juma alikuwa liko lazi kunifanyia mimi chochote. Hata kuniua Juma angepewa sumu mimi angeniua. Kusudi auze tu nyumba akaishi maisha mazuri na Hadija. Leo kiko wapi? Mimi mzazi kanifanyia mabaya, lakini leo nimekuwa wapi? Nimempokea, ni mtoto wangu, nampelekea nani? Namtupia nani? Ni mtoto wangu, lakini nimekupokea. Lakini wewe ulikuwa tayari kufanya chochote kusudi tu umridhishe ni mwanamke. Kumbuka yule ni mwanamke tu. Hatima yake ni nini? Leo amekuja amekubwaga kwa kashfa nyingi, anakuongelea tena, kaongea kabisa mbele ya mwandishi shahidi. Mimi sikupendi. Hivi Hadija mwanamke kweli? Hivi mimi jamani, hivi kwa nisaidieni, nina moyo gani mimi wa kumpenda Hadija? Ni mtu gani atampenda Hadija kwa staili anaonifanyia mimi? Hivi kweli leo na kesho kutwa mimi nimpende Hadija kweli jamani? Kweli?
Mambo haya
Kweli? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Never ever. Hadija kwangu utabakia tu alikuwa mke wa Juma mtoto wangu, lakini kwenye moyo wangu tena abadan.
Juma, unajifunza nini kutokana na hili lililotokea? Wewe kusema unataka kuuza nyumba, kuhamia kule ukweni, ukasema naenda kwa Hadija, ukaenda kule ukaishia tu kuosha vyombo, sijui kudeki choo, kufanya nini?
Da, ndugu mtangazaji, nimejifunza mengi sana ni. Hata watu wananitazama na wananiangalia wajifunze mengi kupitia mimi. Kule bwana ukweni sio pa kukaa. Wote wanapenda kukaa ukweni. Ukweni bwana nimenyanyasika sana ni. Nimepata sana shida kama vile nimetumikishwa bwana, kumbe kisa wale wanataka niuze nyumba wapate zile hela. Umeona bwana, ila namshukuru sana mamangu kapambana, kanisaidia mpaka leo hii, japo kweli kule wamenifunza kunizalilisha kwa vituko, kwa dharau nyingi, lakini mamangu mimi kanipokea. Namshukuru mamangu, ndio maana akili mbele ya jamii, mamangu nimemkosea, mamangu anisamehe sana ni. Huyu ndo mzazi wangu. Uje afuata Mungu, wa pili ni mzazi. Kwa hiyo tuheshimu wazazi.
Unawachukuliaje Mama Khadija pamoja na mwanae?
Yaani kwa mambo alinifanyia ninachukulia ni sisemeje yani. Maana yani kwenye binadamu hawapo, kwenye uchawi hawapo. Kwanza ni mama mkwe kanijia na nguo nyeusi, kilemba cheusi, kile kitu cheusi. Ile mambo kwanza ni yani sio wazuri ni wale. Japo Khadija ni mzazi mwenzangu, tumezaa wote, ili kwa hili sio likubali. Nitoka bega, nitoka bega pamoja na mama yangu.
Khadija ulivyokuwa unamuona, ulikuwa unamuona na mapenzi ya kweli na wewe? Maana mara nyingi sana tulikuwa tunakuona unamsifia Khadija sana.
Ni kweli sikatai, Khadija nilikuwa namsifia, ila mwanzo zamani Khadija alikuwa na mapenzi kweli ya dhati. Lakini alivyosikia tu mimi mazingira kuuza nyumba na nini, umeona bwana, sasa yeye anataka ni mamangu nimfukuze, kama ulivyosikia kipindi kile mamangu nimfukuze, sasa mimi niuze nyumba, kumbe yeye alikuwa anataka hizi hela za nyumba. Ila Khadija sio mwanamke wa future, wa kuona mbele au kwanza ni maisha.
Umeshajaribu kumwacha mara kadhaa Khadija, lakini tunaona mwisho wa siku tunarudiana naye. Nini kinachokushindaga wewe kusema uachane naye moja kwa moja? Hiyo ndio hiyo ya kusema labda mzazi mwenzako au ni nini?
Licha mzazi mwenzangu, nimegundua kitu kimoja ni japo watu wanasemaga aliologwa ajitambui, lakini hata kama nimerogwa najitambua, hata kama pale mbota najitambua kitu kimoja sawa. Khadija ni mzazi mwenzangu kweli, nilikuwa nampenda, lakini kwa mambo yote anifanyia haya, wenyewe wazungu wanasema sasa enough, wao waenda kwamba enough, yani inatosha sasa, na hii inatosha.
Unaona bora uachane naye.
Ni bwana cha naye tuangalie na maisha yake, ni bwana yake hapo wengine wake ni bwana nirudi mchepuko wangu ule wa zamani.
Okay, Mama Latifa, umekuwa ukiongea na Juma mara nyingi sana. Kuna nini unaona kama labda katika malezi ya Juma kipindi anakuwa hukumpa ndio maana labda anakuwa hivi alivyo?
Yaani kiukweli ndugu mwandishi, ni kuongea nashindwa. Kwa nini nashindwa? Kumbe wazazi tunapowapenda watoto wetu, unamuonesha mtoto mapenzi yako ya dhati kama mama kwa kumpa kila anachotaka. Kumbe kwa upande mwingine watoto inawajenga ndivyo sivyo. Mimi nilimuona Juma ni mtoto wangu wa pekee wa kiume. Nilimfanya kama baba wa familia. Lakini mwisho wa siku huyo huyo nilimfanya kama baba, akaona ule upendo wangu kwake yeye anaweza kufanya kila anachotaka. Lakini kumbe hajui tuliaso tukapambana kwa kuwatengenezea yeye maisha. Unajua mtoto wa kiume katika familia zetu ndio mtoto. Mtoto wa kike anaongeza familia kwa upande mwingine. Ina maana kama Latifa. Latifa yeye mara nyingi ataongeza watoto lakini si kwetu sisi. Juma ndo anaingiza ukoo ndani. Unaona? Kwa hiyo mtoto wa kiume sisi tunajitahidi sana kumpa kila kitu anachokitaka. Lakini kumbe kwa upande mmoja wazazi wenzangu tunaharibu. Kwa ifikie kipindi watoto wa kiume tusiwapende hivyo, tunaharibu. Kama Juma mwisho wa siku alijua mama anaweza nikafanya anachotaka mama. Ina maana kama mimi nisingekuwa strong, Juma angefanya anachokitaka. Mwisho wa siku mimi ningekuwa wapi? Leo yeye angekuwa wapi? Amerudishwa hana chochote na kashfa juu. Mimi mama mtu nisingekaza, Juma angekuwa wapi? Yaani wazazi, mimi nawaomba wanawake wenzangu, mimi nikuta kwa Juma. Nilimpenda sana Juma mtoto wangu wa kiume, lakini mwisho wa siku Juma tu kama hivyo anadiriki mpaka kutaka kuuza nyumba yake. Maana nyumba ni ya kwake yeye. Aya, nyumba sawa, ningekubali, ningeingia ule ushawishi, ningesema sawa, ni mtoto wangu, ningeondoka. Leo ingekuwa wapi? Pesa ingetumika, ingeisha. Juma anaelekea wapi na isitosha na mtoto? Kwa hiyo haya malezi tunayoyafanya tuangalie, tutoe kwa mipaka. Kiukweli watoto wetu wa kiume naweza nikasema sio watoto
tena.
Kwa sababu nimeona mfano kwa Juma. Nilimpa malezi yote, matokeo yake leo yeye. Ina maana Juma angeambiwa na Khadija, chukua panga kamuue mama yako tupate nyumba. Mi Juma angeniua. Angeniua tena kirahisi tu. Kwa hiyo tuishi na watoto wetu kwa akili. Hata katika vitabu vyetu vya dini vinaingia. Watoto wetu na wake zetu tuishi nao kwa akili.
Watoto ndio wenye kutupoteza sisi wazazi.
Juma, kwa nini wewe ulikuwa unakubali basi yale ya kwamba uuze nyumba ya mama, nyumba yenu uuze, uwape pesa kule, unasema mara mama tutampa milioni 1? Kwa nini, labda nini kilichokuwa kinakuvutia ambako unasema hili ninalotaka kuamua sasa ni sahihi?
Ndugu yangu mtangazaji, ni mapenzi tu, mapenzi. Labda kama kuna vingine vyote ulinifanyia kwenye familia ile, maka kwenye ukoo ule wa Mama Khadija, kama kuna mambo tulinifanyia ya kishirikina ni wao, lakini mimi ni mapenzi, niliamua niuze nyumba.
Mapenzi ya nini? Yaani kwamba unapenda kuuza nyumba au maana?
Sio nipende kuuza nyumba, kama mtu anapenda kuuza nyumba, omba nyumba yako uuze. Ni mapenzi tu ndugu yangu, mapenzi tu kumpenda Khadija.
Nini?
Alipenda.
Nilipenda, unajua bana, sio wanaume tunapenda, sidanganye mama, najua ni watu wanapenda wanaunga magari ndugu yangu, au hujui?
Sio kama najua support upumbavu wako.
Ni kweli mamangu, basi pole mamangu, usilie bana, Majuma Malatifa usilie.
Hakuna mapenzi.
Ila watu wanaunga magari, wanaunga nyumba. Kwa mimi kweli nilipotea. Kwa sababu ningeambiwa bana, chukua nyumba tia nyumba, andika jina langu kwa kipindi kile. Ndugu yangu ningeandika jina la Khadija. Lakini kwa sasa hivi siwezi kuandika. Ila mama hapo kidogo alisema tu mwanangu Juma anaweza hata mimi kununua kunitia panga. Ila Khadija angeniambia bana, muue mamako mtie panga. Wewe nisingeua. Labda angetumia mazingira ya kiuchawi kishirikina hapo kule. Lakini vivi, mamangu nampenda sana. Tena nampenda na mkubali.
Mama Latifa, kwa nini unasema yeye kutaka kuuza nyumba sio kwa sababu ya mapenzi?
Ni kweli. Kuna vitu vingine ndio tukasingizia mapenzi afu kumbe ni upumbavu waliokuwepo. Hivi sawa, unampenda huyo mtu, lakini kwa upande mmoja wa pili una akili yako. Kila binadamu ameumbwa na akili yake. Sasa wewe mtu from nowhere tu anakuambia eti nataka uuze nyumba. Ina maana huwezi kujichekesha kwenye akili yako, kwa sababu Juma sio taila. Tuseme hana uelewa wala sio mnyama, useme hana mafikirio. Ina maana huyu ni binadamu ana mafikirio. Kwa upande mmoja au upande wa pili inabidi ufikirie, huyu mwanamke kwa nini ananiambia niuze nyumba? Anamaanisha nini? End of the day nini hatima yake? Unajua? Kwa kuna zile akili za kibinadamu. Unajua Mwenyezi Mungu ametupa akili. Unajua inabidi ufikirie nini hatima hichi kitu unachokifanya. Kwa sababu kila unapofanya kitu tegemea nini hatima yake. Unaona? Kwa hiyo yeye kafikiria moja kwa moja, mama mwanamke wangu kanambia niuze nyumba, hata kama anasema mtu anarogwa. Kwa stili nyingine inabidi kuna akili yako ya ziada. Ujiongeze. Kisema kwa unarogwa. Kurogwa kwa staili hiyo kweli? Kweli jamani. Uuze nyumba ambayo mama yako na baba yako wameitengeneza kwa ajili yako wewe. Maana hatujamjengea mtu mwingine wala hatujamjengea Khadija, tumekudengea wewe. Hata mjukuu wangu sikumwekea mipaka, nilimwekea Latifa na Khadija. Nikapambana kwa staili hiyo. Leo umediriki, ungetaka mpaka kunirudisha kijijini. Ningekuwa kama sijakuwa makini, labda mama ambaye najitambua, nikasema nikuendekeze tu, nini kingetokea?
Basi mamangu bwana, mama kumbuka bwana, unapoishi na kama mwanaume, unapoishi na mwanamke au kipindi unaishi na babangu, unajua babangu unampikia, unamfulia, unamfanyia kila kitu. Ni wewe ni ulikuwa mwepesi sana labda kumua baba, uongo ni kweli? Kwa hiyo hata Khadija alikuwa mwepesi kununua mimi. Kwa huwezi jua kwenye chakula labda kwa kitu kaniwekea mamangu. Kwa mamangu amepambana lakini sio hapana mama.
Hapana, na kuclash, mimi na kuclash jamani. Tusiendekeze sana hizi nani mambo mengi tukisema eti na uwezo wa kukuua, nimerogwa. Usiweke shiriki mbele. Akili kwanza. Ndio maana unaambiwaje, akili yako ongeza na ziada. Kwa hiyo wewe takiwa Juma alivyokuambia nani la Khadija, Juma uza nyumba, mimi nirudi pale, inabidi ujiongeze wewe. Mimi nina familia, nikiuza nyumba mamangu ataenda kuishi wapi?
Ndio.
Ni kweli.
Hivi ni hivi ni kitu inabidi ujiongeze mwenyewe, lakini wewe alivyokuambia vile ukaassume moja kwa moja, ukareact, ukafanya action.
Da.
Kwa mimi nisingekaza, ukaanza kutafuta wateja na hati ukaniibia nyumba.
Kutafuta wateja.
Da.
Na nilijua kwa sababu una tamaa, ile ni kopi mimi niloweka pale ndani, na nilikuwa na uhakika tu Juma atashawishika. Ndio ujue mimi nina akili, nilianza kuliona jua kabla yako wewe. Nilijua Juma ana tamaa, Khadija anamshawishi hivi, hichi kitu hawezi kukifanya. Na maana akatoa kopi nikulizisha nione nini hatima yake.
Na nguo zako ziko wapi sasa na ile begi?
Da, ile begi bana, sijui mimi. Nguo nusu zipo kwa mamangu, kwa navyoona hapa, nusu zingine zipo kule. Kwa hiyo mimi umenitoa begi hujanipa. Ama chochote chonigia, umenifukuza kama jinsi nilivyo.
Na kwa nini wamekufukuza kwa fujo fujo?
Basi ndio mambo ya nyumba ndugu yangu hayo mambo ya hela.
Wewe umewaambia kwamba nyumba hatuuzi au imekuwaje kwaje? Yaani wameshtuka nini?
Yaani umeona siku zinakwenda kwanza.
Ndugu mwandishi, hapo nikusaidie kitu. Nikusaidie kitu. Swala la Juma kuuza nyumba, Huyu kule aliweka target. Ina maana Juma aliwekwa kule kwa mtego, atauza nyumba yao, wale wanufaiki kupitia Juma. Alafu atakaponufaika kupitia Juma, mwisho wa siku angemfukuza kama hili lilivyotokea. Lakini walivyotarajia vitu vikaenda ndivyo sivyo. Mama Latifa hakukubali kutoka nyumba yake wala hakukubali nyumba yake iuzwe. Kwa mwisho wa siku wakamuona huyu pia ni mzigo. Ina maana gharama walizokuwa wanatumia kumlisha, kumfanya nini, wamemfanyisha house boy, wamemfanyisha nini, wakaona hiyo haitoshi, hana faida kwetu, tufanyeje? Tumrudishe nyumbani kwao. Kwa sababu nyumba huyu tumemchukua, tunategemea maslahi. Maslahi haingizi chochote. Ina maana mtu hana faida kwao, ndo akaamua kumrudisha. Ina maana huyu walivyomchukua walimweka kama target. Kwa sasa unavyofikiria hapo, je, Juma mwanangu, unavyoona Hadija anakupenda kweli?
Kwa staili mamangu Hadija anipendi. Kwanza siku mbili hizi nakuta kifaa kipya na kutambulisha mamangu mzazi na kuletea mamangu Au taki tena jamani.
Hapo hapo. Hapo hapo nakuomba. Nakuomba Juma. Nakuomba. Huyo mwanamke wako naomba muishirie huko.
Kweli mamangu umechomwa na miba ni.
Nyumbani kwangu stop. Hili kwangu bado halijaisha. Huyo mwingine kama pia anakudanganya na kufanya nini, kwa sababu najua
mimi mwanao napenda wanawake.
Wewe dhaifu kwa wanawake.
kwa wanawake.
Kwa hiyo huyo hapo ni mwanamke wako wewe kwanza.
Ila mama ndio style yangu hiyo, pombe sinywi.
Sawa, style yako wewe. Style yako wewe isiwe kero kwangu mimi, na kuomba. Huyo ni mwanamke wako. Kaa naye huko, elewaneni, jua tabia yako. Ukimleta kwangu, nataka mwanamke aloiva, usiniletee tena matatizo ndani ya nyumba yangu. Nakuomba.
Kweli mamangu.
Sitaki.
Kweli.
Nisije nikakuona unaletea mtu nyumbani kwangu.
Kweli mamangu. Afu mama kumbe ile kopi ile. Ile hati kopi. Hii mama nitailegesha. Kumbe kopi. Mama niweza. Kwa oji umeificha, umeweka mtego kwenye kabati lako pale. Eti umeweka vichini vyako vya dhahabu vile na weka kila kitatu chako umeweka pale na kopi, umeweka na kopi ile. Na ileta mama kesho kopi yako.
Ndio maana nasemaje siku zote katika maisha nazi haishindani na jiwe.
Nimeamini kweli mamangu.
Juma, maelezo yote aliyokuwa anakuelekeza mama kwamba huyo mke sijui simlete, wewe bado unaifikiria hati.
Ndugu yangu, kopi.
Alizamiria kufanya hizi. Aya, alizamiria. Achilia, alafu unasema mtu karogwa kweli wewe. Ina maana alizamiria kuuza ile nyumba. Alafu unasema karogwa kweli.
Basi mamangu ameisha bana, naregesha kopi yako, nairegesha.
Kwa ina maana ningejirengesha tu mimi ningenasa.
Ndio mkubwa ni mkubwa tu, mzazi ni mzazi.
Ndio maana Uliko lala wewe mwenzako umeshaamka kitambo.
Na ndio maana wewe ndio kwanza kuona jua nimekubali mamangu na.
Mama Latifa, tunapomaliza unawaambiaje ile familia Hadija na mama yake?
Yaani mimi cha kuambia Hadija na mama yake, mi kwanza kikubwa naionea huruma sana ile familia. Sijui nini hatima yake. Kwa sababu mama kama mama huwezi ukakaa ukategemea eti mwanangu afanye kitu fulani mimi nipate faida. Kwa sababu ulishajimilikisha eti mimi nitaitwa Don Dada kupitia nyumba ya Juma. Tena sio ya Juma, ya familia ya Juma. Yaani kiukweli mwanamke mwenzangu nilikupa vyeo lakini sasa nimekushusha. Yaani wewe kuruta. Sasa hivi mama Hadija nimekushusha kabisa. Nimekushusha vyeo. Yaani wewe kuruta. Huna chochote. Kwa sababu mwanamke mtu mzima kama wewe, wewe ndio kukaa kumshawishi Hadija. Cha kufanya leo wewe ndio unakaa unataka mwanao afanye vitu vya ajabu. Isitoshe Hadija na Juma wamezaa, wana mtoto. Huyu mtoto nini hatima yake? Kwa hiyo ifike kipindi mama mkwe wa mama wanawake, ya wa mama wakwe wenye watoto wa kike, asilimia nyingi wanachukulia manufaa yao binafsi kwa yule mume wa mtoto wake. Kumbuka yule mume ana familia yake. Kwa hiyo simtumikishe tu ukajua eti ameoa mwanangu. Kumbuka naye ana familia yake. Kwa hiyo tusiwafanyie hivyo. Hata wao pia wana familia.
Juma, unawaambiaje mke yule na mkwe?
Yaani nawaambia hapa kama unanisikia.
Unawaambiaje mama Hadija?
Kama sio sivaka we kwa mama Juma.
Amna, rudia ile kwa mama Hadija.
Mama
Uliondoka kwa Matapo, nenda kwa mama Hadija mkwe wangu.
Sio kwa mama Latifa au kwa mama Juma mwenye kicheko kama cha kizungu yuko.
Ndio ujue tu katika maisha asikwambie mtu. Mzazi ni mzazi. Iwe iweje. Nitabakia tu kwa
Unawaambiaje wale watu?
Ni safari kama ananisikia na kama ananiona. Mama Khadija na mwanae wamenikosa na wanipati. Sasa hivi sasa narudi wapi? Kwa Mama Juma.
Waambie bye bye.
Bye bye kwenye ubao nchi 52. Amnaga longolongo huko.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.